Mstari wa kwanza. Waefeso mlango wa pili mstari. Bwana asifiwe sana. Nataka unielewe, unisikie vizuri, kwa sababu kila mtu anayeokoka anaokoka na sababu, na lengo kubwa la kuja kwa Yesu kugeuza maisha. Tulikuwa na huduma juzi hapa na mzee Mole, tulikuwa na huduma hapa na mzee Mole juzi, na tukafanya anointing. Bwana asifiwe sana. Tukafundishwa kuvunja mapokeo ya zamani, mapokeo. Kuna kupokezwa na kuna kukabidhiwa vitu ambavyo hata huvitaki. Bwana asifiwe sana. Ile ibada ilikuwa ya nguvu sana kwa baadhi ya watu iliwafaidi, lakini wengine hawakuielewa. Amen.
Amen.
Tulikotoka ndugu zangu, siku nzuri. Mila zetu tulikotoka siku nzuri, na tunawimba mpaka leo. Ile miungu ya baba zetu haina mtu wa kuibeba tena, inakutaka wewe uibebe. Vile vyako vya watu wa kwetu waliotangulia havina mtu wa kubeba tena, vinakutafuta wewe uvibebe. Ule uganga hauna mtu wa kuubeba, unakutafuta wewe ubebe. Ndiyo maana ile huduma ya juzi itutenge mbali na haya mapokeo. Vitu vingine vyaja kisiri kwako, hutoviongea kwa watu, lakini unateseka kwa sababu kuna mizigo ni upewe. Utaikatalia katalia kitambo, hujakamatwa vizuri, lakini utakapokamatwa sana utaikubalia kinyume cha watu kujua. Hutatuambia kwamba umepokea. Halo? Kwa sababu kama ni umaskini utakupinda mpaka ukasirike. Umeomba mpaka umechoka, jawabu hupati. Umaskini umekupinda, kukataliwa, kudhulumiwa, kudharauliwa, kumekupinda. Hapana, uanze kupata ushauri. We hata ndola tu. Kaviangalie hivyo wewe. Si vya kawaida. Pasta amekuombea, hujapata bwana, wewe mtu mzima, kaa na akili, kaa ufahamu, badilika, kaviangalie hivi. Usukumwe, usukumwe. Pasta hayuko, overseer hayuko, wama hawako, ni wewe na watu wa kwenu. Mpaka uondoke mwenyewe. Na washirika hapa najua hata mwezi walienda ugangani. Na washirika hapa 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 hata hiyo wanaeleza pastor umeanza, pastor umeanza, umeanza sasa. Hata mwezi alienda ugangani. Akaviangalia bana vimeenda mpaka vimekwama. Na anaona lazima itafute njia mbadala. Wanakwambia sikia, we enda bwana, utaenda kanisa ukomboe Jumapili, lakini jenda ukaviangalie. Usiende hapa karibu, enda huko Marafa vijijini. Na mke wangu mmoja hapa alienda vijijini. Mke wangu mmoja hapa leo hakuja.
Wasafiri.
Kwa sababu alienda vijijini kwa mganga.
Ya kwanza kabisa.
Alienda vijijini huko Marafa. Mshika wangu hapa, mshika mama.
Tafuta mziki.
Nafikiri yuko mimi. Bwana asifiwe sana. Alienda msijini kwa mganga. Kule kuna mganga ambaye kama mtu amekufanya mume, ukienda kwake yeye anakurudishia mume haraka. Alipoenda huko kwa mganga akaambiwa nifanyeje huyu, akasema mkate kivuli. Naangaliwa vibaya.
Amekuona?
Naangaliwa vibaya. Yuko hapa. Mwangalie Mungu mbele zamani ni mrefu.
Jamani. Jamani.
Hapo msijini hapo. Akaenda kwa ule mzee. Mzee akaenda akamkuta huyo mwanaume akaja. Akamkuta huyo mwanamke mpinzani akaja. Akaulizwa mshirika wa Safina, ni huyu, nimfanye nini? Kota. Kota. Kota mimi funga kapu.
Safina.
Mshirika wangu. Mshirika wangu hapa ndiye alienda kwa mganga. Na huyo alienda kwa mganga ni mshirika wangu hivyo hivyo. Wote ni washirika hapa Safina. Wareketiro hivi.
Namanya. Shamanya.
Pasta umeanza, pasta umeanza. Si wewe. Hai. Hata si wewe. Hata kwanza histori huijui. Hai, una maswali nini? Hata histori huijui. Haya, unajua msijini wewe. Haya, unataka historia nini? Na uko. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alijaribu aone tunaenda haviendi. Akatoa vitabu vyake hapa, Mungu akavikataa. Akaenda kwa huyo mtu. Huyo mganga uko serious. Akamwambia lete mbuzi. Lete mbuzi Goma. Mbuzi mke, mbuzi mama mwenye mimba. Leta hapa. Akaenda kaitafuta huko pale Marafa huko unaitwaje huko? Pale Marafa ukianza kuingia alafu ufanye hivi. Hapana, kabla Makumba hapa nyuma. Marafa kuingia kidogo.
Kama unateremka kwenda chini.
Eh? Hapana, kama umetoka Marafa unaangalia kwenda barabara ya Matayani, kuja fika mbali kuna njia hiyo unaingia hivi. Eh? Kule tulipeleka mchana kule kwaje? Mchana ule aliyekuwa na waziri. Eh? Ukishika barabara kutoka Marafa kushika barabara ya kwenda Matayani, kabla hujafika mbali sana, unasema kwenda hivi. Eh? Wewe hujui nchi wewe. Akaenda nunua mbuzi 4,500. Nakupa story nzuri ndio ujue. Na kama ndio ujue kwamba nilijua vizuri. Akaenda nunua mbuzi, mbuzi nyekundu 4,500. Akaifunga kwa bajaji. Kijana rasta akafunga hiyo mbuzi na yeye. Mama mshirika wangu hapa mbio wanarudi wapi?
Kwa
Kijijini.
jini.
Wala sasa. Lakini mganga akamwambia, wewe mama ni wa kuokoka. Mganga akamwambia wewe mama ni wa kuokoka. Akasema ndio. Akakuwa na huyu mlimleta hapa ni mshirika wako. Akasema ndio. Akaulizwa kwa nini unataka ati muue? Akasema kwa sababu amepokea Mungu. Na wote huyo mume si wa kwao, wote ni wazinzi. Huyo anayemkamata huyo mume si wake, huyo kwenda mganga naye si wake, wote ni kama. Hata moja hata kila mmoja hata kwa huyo mwanaume hajulikani.
Atakuwa mwenzake.
Lakini sasa anasema hapana, huyu alinianza mimi, mapema huyo anakuja ananinyang'anya, huyu mwanaume hata na mkewe na watoto wake. Huku watu wanauana.
Safina jini.
Na stori nao ilipoongea na stori.
Safina hiyo. Safina hii.
Unaona nimenyamaza tu, hata hajui hata haongei. Naweza kudonola kila kitu mpaka kuweka vizuri. Na kujua nawe vizuri nawe. Akaambia hapana. Najaribu nimkate lakini naona kama anatatizika. Kata hivyo hivyo. Kata hivyo hivyo. Akaambiwa acha mbuzi enda. Acha mbuzi hapa enda. Kaletea shilingi 3,575. Hapa. 3,575. Mama akarudi tayari eh? Hakufika Malindi, alipofika Bomani akaenda kwa rafiki yake, akaenda akakopa, akarudi tena kwa mganga.
Yaani anasho mwaka hapo mama. Mganga akaenda akachukua pesa na akamfanyia vituko yule mama. Yule mama ikili zikamgeuka kidogo. Hakufa. Hakufa. Ikili zikamgeuka. Ilipomgeuka akachukua rafiki yake akatoa ofisini. Kaja kumwombea sasa, pepo likalipuka. Taja nani alifanya? Ni fulani. Mganga yuko wapi? Ni sijini. Yuko wapi? Ni mbuzi. Kila swali yote ikaja, oh, kaiendea kwenye kitabu iko pale. Kwanza nikiona ameenda kwenda story tu. Nachukua kasimu na katega naweka. Twende chuo. Na wewe nani? Nani? Wewe nani? Na wewe bongo. Habari bado hujui. Mimi si fulani. Sawa sawa. Ulifanya nini? Nilienda nikafanya. Kasimu kanachukua na pia anachukuliwa na klipu nzima ya mshirika wangu na mganga wa msijini. Pale ndani. Nakupenda mshirika wangu mshirikina. Sikiza nikwambie vizuri. Ni kwa sababu aliona mambo hayaendani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikize vizuri, sikufanya kwa sababu anapenda. Alifanya kwa sababu amengoja apate mtu wa kumwoa, hakuna. Amepata huyu naye wa kusaidia naye amenyang'anywa. Uchungu ukampanda. Nataka upate wa kwako. Na kwa sababu hiyo mpaka leo hapa na washirika wengi wana uchungu moyoni kwa sababu mambo hayaendani. Ni kwa sababu ya mapokeo uliyopokea kwenu yanakusumbua, lakini ukisikiza leo utafunguliwa.
Amen.
Utaenda kwa mganga tena misijini kukaejwa hapa.
Amen.
Yaani sasa, yaani unamjua hata huyo boda aliyepeleka. Haya. Nimetaja mtu mimi hapa? Nimesema mimi nimekutaja wewe?
Ah.
Lakini habari ya mjini si unaijua vizuri?
Ndio.
Kwamba ulienda si unavijua vizuri? Na ule mbuzi si unamjua vizuri? Na ile pesa unaijua vizuri? Sasa ulijuaje? Uliambia nani aje aniambie? Sasa ujiulize, uliyemwambia aje aniambie mimi nani? Na historia yako mwenyewe. Historia nani? Na ulisema siambii mtu mpaka nife. Gamwingi.
Jamani.
Lakini historia inanena wazi wazi. Kwa tena kila kitu tena vizuri sana. Yaani vizuri sana. Pastor atanyamaza, Pastor Safina atanyamaza, si msemaji. Lakini ukianza kupanga nitakuweka vizuri, corona ndorazi. Amen. Ni ya nini uteseke namna hii? Kwa sababu kuna maapizo uliyoapizwa kwenu kama utafanikiwa. Yesu amekuja kuyakanusha. Na kama ukisikiza leo, muda mfupi sana itakanushwa na itaenda, utafanikiwa na hitaji lako. Kila mmoja ana hitaji lake hapa.
Amen.
Nimemtaja tu huyo yule wa mwanamke, yule wa mume, lakini kuna mwingine ametaka biashara hapa mpaka saa hii anahirizi kwa ajili ya biashara, tena haiendi hivyo hivyo,
Ndio.
ili angalau ukizungusha uonekane, ukiweka vitu zako vinunuliwe. Sikiza vizuri, hirizi haitokutajirisha. Nisikize injili hii kufungue. Amen, amen.
Amen. Amen.
Nisikize vizuri, utakaposikia injili utayoenda nayo. Twende chuo sasa, twende chuo tumalize maneno. Nasikia karibu nimalize niombe.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlitendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani Sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Endelea. Ingine kama inaanguka. Ehe.
Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Ndio. Tumeokolewa kwa neema. Endelea.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu,
Ndio.
ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Wala
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Rudia tena hiyo 13.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mlikuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
14.
14.
Kwa maana yeye
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja, mtu mpya mmoja, ndani ya nafsi yake akafanya amani.
Yes. Ndio. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulipokuwa mbali huna Mungu, ulifanya hayo yote, tukaendee mambo ya uganga na ushirikina, lakini saa hii tumewekwa karibu, tumefanywa wana wa Mungu, tumeunganishwa na Mungu. Nasema kuanzia leo, amini Yesu peke yake.
Amen.
Amini Yesu peke yake.
Amen.
Yale maagano ya mwanzo ambayo yamekufunga usifanikiwe, kama utasema Yesu ni kweli na ni kweli ni kweli, inavunjwa maagano yote leo.
Amen.
Utaondoka hapa mtu mpya, mtu mwenye tumaini, mtu mwenye Mungu, mtu mwenye uwezo wa kiungu.
Amen. Amen.
Mambo ya uganga, ushirikina kwako itakuwa upuzi. Amen.
Amen.
Uongofu wetu hauchanganywi na mila.
Ndio.
Uokovu wetu hauchanganywi na ushirikina.
Ndio.
Uongofu wetu hauchanganywi na uganga.
Ndio.
Uongofu wetu ni mtakatifu.
Amen.
Tunabarikiwa kwa neema.
Amen.
Tunafunguliwa kwa neema. Tunapona kwa neema.
Amen.
Tunainuliwa kwa neema.
Matendo tu, ni imani na neema.
Yes. Yo.
Naomba leo ukombolewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende Wakolosai 2. Wakolosai 2 hapo. Wakolosai. Pita Filipi tu utapata Wakolosai hapo karibu. 2.
Maana nataka nyinyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu nilivyo nayo kwa ajili yenu.
Twende mstari wa 13.
Na ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliyowafanya hai pamoja naye,
Aliwafanya hai pamoja naye.
akiisha kutusamehe makosa yetu, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaikokomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mgongo kwa ujasiri, mkongo kwa ujasiri,
Kuzifanya kuwa mkongo. Yes.
akazishangilia katika msalaba huo.
Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri. Hata kama ulifanya dhambi aina gani, hata wewe alienda mjijini, nataka nisikie vizuri. Dhambi yako inasamehewa.
Amen.
Dhambi yako
Inasamehewa.
hata hiyo mihirizi ulificha pale, dhambi yako inasamehewa.
Amen.
Hii ni habari njema kwako. Yote uliyofanya unasamehewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nikwambie, niwaambie, niwaambie wapendwa.
Yes. Ndio.
Kuna mama mmoja hapa shirika, kuna mama mmoja mshirika ambaye amemwazia mumewe sumu amtilie hapa church hapa, alimwazia amtilie sumu akufe.
Shirika.
Ni mshirika tu hapa. Nasema Mungu akusamehe.
Amen.
Kwa injili hii unasamehewa.
Amen.
Hapa kumefanyika vituko nyingi sana. Hapa kuna mama mmoja alichukua nguo ndogo ya mumewe akampelekea mamake. Nguo ndogo ya mumewe akampelekea mamake afanye mambo ili mwanamume asiwe mrefu, atumbane. Ya wale kesi huyu unajua ya juu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na we mama nisikize vizuri, maana uko hapa. Lakini leo nimeleta injili ya msamaha, kwamba Yesu ameleta msamaha tusamehewe. Wewe tunasema kama yeye akasema kama yeye. Yeye kaza samehewe kidogo. Hapana. Tunaongea msamaha leo. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mwanamume alikuwa mwerevu. Mambo zake huyu mwanamume huyu hazijui na nataka azijue. Baba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio ile ya kutengenezea chapati. Yule mama akaambiwa fanya hivi, chapati ya mume atakula. Ile mume atakula. Mume si bado yuko nyumbani. Mama akatengeneza chapati.
Ndio.
Akazifanya akaweka hapo. Akafanya dera hivi akaiketia.
Akafanya hivi, akainuka, akaondoa, akachukua nyingine akaweka, ili mumewe posa mshirika wangu wa Safina. Haya, twende ukanywe chai,
Yaani zile zimefanywa mama,
twende ukanywe chai,
zimefanywa mama.
twende ukanywe chai.
Hiyo chai nayo akipika akaweka mikojo kidogo, lakini chai imewekwa mikojo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa bahati yule mtu, yule mwanamume akaenda mezani, aketi anywe chai, hapo I'm sorry, leo sio kunywa chai, naenda kazini. Yaani mimi nafanya chai, yaani utakunywa chai, ah, no, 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 takunywa baadaye.
Akazila mwenyewe akazivaa yeye.
Hapa Safina kuna sarakasi mimi. Mahali penye watu wengi kuna mengi. Tena alikuwa anasema bado siko moto moto, bado siko
Moto.
mamewe ndojo henda vino yani na huyu nyumbani yake na mumewe pia anafanya vituko na mke mtaiwe ai hakuna mtu wa watu akaenda sikusanya akaenda akatupa, hata mbwa hakula, hata mbwa hakukula hiyo chapati. Nasema leo samehewa. Leo nahubiri injili ya hata huyu naye asamehewe, hata huyu naye asamehewe.
Samehe. Samehe. Ashushe kiheri.
Sikiza nikwambie,
Ashushe kiheri.
hii niendelee au niache jamani?
Ufalme wa Mungu. Endelee. Tuashie.
Mama ye, niongee au ninyamaze? Eka kamari nimetoka. Leo naongea habari za watu ambao wanakuja vituko hapa Safina. Na wewe nataka unisikize vizuri. Umenipata vizuri? Mama huyu hakutosheka. Chapati zimeacha. Akaenda nyama. Akaenda nunua nyama. Akaziboilo vizuri. Akaziboilo vizuri.
Moja akaiweka nusu,
Nimesema nimefanya nini?
Napiga juu.
Akachukua nyama tatu wala mafiga.
akaziweka nusu.
Akachota moja, akagusisha, akarudisha. Ya kwanza akachukua, wana vile viliosimama. Vile viliokuwa anaona vizuri. Akachukua nyingine, wana vile viliosimama. Mama ni Nimetayarisha
Njoo kule.
Kama leo ni Mungu asamehe, wacha asamehe vituko vya washirika. Na tuombe. Bwana nisamehe, Bwana nisamehe. Sasa hana kuomba kwa nguvu, anafanya hivi macho anaangalia, maana anajulikana nini, anajua nimefanya vituko, lakini leo naomba usamehewe. Pasta leo anaongea. Leo pasta leo amekula nini? Chakula kitu. Nakwambia vile ubaya uliofanya, lakini leo nasema zamani zile ulikuwa huna Mungu, leo nakuhubiria Mungu aishie. Naomba leo uingie kwa toba la kweli usamehewe, hili kosa lifutwe, uanze mwanzo mpya. Pasta leo amefanya nini? Pasta leo amefanya nini leo? Hivyo ndivyo. Hata mimi unajibisha. Baba, wewe unakuonyesha ni bibi hapa. Si ni bibi, ni mikora.
Maanisha baba.
Ndio maana wanaume wanakufa haraka wanaume wao.
Ndio hapa ni bado wajanja. Wengine walimezwa na hii gurumeti.
Hata wengine wanawashika koo wanapiga bia kuwekea moto.
Ui. Sikiza vizuri. Injili kama hii haihubiriwi, maana ina vitu ambavyo vinafanyika live. Nahubiri injili. Lakini nataka nikwambie hiyo tabia acha, kwa sababu ukiona limenenwa limepatikana suluhisho. Washirika mpo? Hizi ndizo vitu vimefanyika wakati gizani, lakini leo tunasema natuweka wazi, ni msamehe mtu atakayeungama kwa kweli apone.
Naomba ule mbele kwa ya msamaha.
Amen. Wallahi kama ingekuwa mimi ningesema pasta naja mbele niombe. Kama ingekuwa mimi wallahi, kama ingekuwa mimi ningesema pasta naja. Dambaje. Kama ningejua pasta mhubiri injili leo singelikuja mimi. Lakini ngoja ije vile uko hapa nataka kuongea na wewe. Na huyo mwenzako aliye karibu kama alikuwa anaviwaza aviache. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya haya makosa, maisha yako mpendwa haitakuwa vizuri. Utahangaika hii dunia nzima. Hakuna mwanamke, hakuna mtu aliyepevuka kama hizo akamfanyia mumewe akaishi vizuri. Utaishi maskini wa kutukana na kudharauliwa na kukataliwa, maana wewe una mashetani makubwa. Na maombi ya mtu kama huyu mnajisi hadi upelekwe vizuri, hadi upelekwe vizuri ndipo ufunguke, hadi upelekwe vizuri ndipo ukombolewe, hadi upelekwe vizuri ndipo usamehewe. Maana hizi ndizo dhambi nyekundu. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Kuna mdada mmoja alikuwa na kazi kwa Msomalia huko town, akawa anabebwa vibaya na yule Msomali. Asubuhi anaenda pika chai, asubuhi anampikia chai nani? Anamhitaji Msomali, bosi wake. Kaenda jikoni, so wale wamelala, akamwambia akakoroga kwa sababu Wasomali Hawakujua Wasomali wakanywa chai. Unanipata vizuri?
Ndio.
Na yeye pia alikuwa hivi, leo hajaja. Kuna kama wiki mbili hajakuja huyo dada. Lakini baada ya muda wa mwezi akaanza kuoza hizi kucha. Hizi kucha hizi. Kucha hizi, huyo ya miguuni, huyo mdada. Na alikuwa na kucha safi sana, zikaanza kuoza. Laana ikikubamba itakufuata mpendwa. Nisikize injili nakuletea leo. Mbona watu wanafanya vituko? Hata kama ni Msomali. Kama hii kazi imekushinda, siondoke. Uonaje ile kozi ya asubuhi, ile kozi ya asubuhi, ile kozi ya asubuhi ile. Basi uite, uite, uite mpaka ije yote. Uingii. Ki. Alafu ukoroge. Akiwa mkubwa hakupendi na kuacha.
Mzee kwa ya gani ameona.
Leo naona wengine watakataa kunywa chai asubuhi asubuhi kwa leo. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuoza kucha. Na utaanza kuangalia kwanza kama kuna kitu kimeoza. Ela si huyu. Wasamea. Unanisikia vizuri? Shida haziji bure. Injili si ya kunywa. Si ya kunywa hata hapa. Nisikize vizuri. Ukienda magotini kuomba, mwambie Mungu nisamehe. Unanisikia vizuri? Na uombe kwa nguvu ili usamehe kiukweli. Bila hivyo utakuwa mshirika in this church. Watu watakombolewa in this church, lakini wewe hutaona ukombozi. Utajipata mateso. Nimetaja vitu vidogo sana, vichache sana. Nimetaja vitu vichache, lakini Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, akukomboe na majanga kama haya, ili dhambi kama hii ifutwe leo, ifutwe. Si lazima umefanya hivyo, kuna vingine umefanya tofauti na haya ya kufuatana na hayo. Samehewe, samehewe. Nisomee Mwanzo, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kuna moja. Mwanzo 31. Mwanzo 31. Alafu nifunge chuo.
Mstari wa
Anza 19. Mwanzo 31 anza 19.
Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya ya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye. Yakobo akamwandaa Labani Mshami, kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Basi akakimbia yeye na yote yaliyokuwa nayo, akaondoka, akauvuka mto, akaelekeza uso wake kwenda mlima wa Gileadi.
Gileadi, acha pale 35 verse 6. 35 verse 6.
Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndio Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Akafa Debora mlezi wa Rebeka, akazikwa chini ya Betheli, chini ya mwaloni na jina lake akaitwa Aloni.
Kwa nini Rebeka alikufa? Kwa nini Debora alikufa? Debora alikuwa kijakazi wa Raheli aliyeiba viungu vya baba yake. Ukichanganya Mungu huyu na miungu ya kwenu, lazima kifo kitapatikana. Sawa sawa? Hata usiketi, maliza hapo chini, enda hiyo mstari mwingine unasemaje?
Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padani Aramu, akambariki.
Ehe.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli.
Mstari wa 20.
Yakobo akasimamisha nguzo juu ya kaburi lake, ndiyo nguzo ya kaburi la Raheli hata leo.
Hapana. Hapana, anza mstari wa 18, 19, alafu 20.
Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benyamini. Akafa Raheli, akazikwa katika njia ya Efrati, ndiyo Bethlehemu.
Kwa sababu Raheli aliiba miungu ya baba yake. Mstari wa 16, wakasafiri kutoka Betheli hata
Ukabaki.
ukabati mwendo wa kitambo tu kufika Efraimu. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulipokuwa mzito, ikawa alipokuwa akishikwa na anashikwa sana na utungu, mzalishaji akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamuita jina lake Benoni, lakini babaye akamuita jina lake Benjamini. Akafa Raheli, akazikwa katika njia ya Efraimu, ya Efrati, ndiko Bethlehemu. Bwana asifiwe sana. Yakobo akasimamisha nguzo nyingine hapo. Miungu ile aliyoiba kwao, miungu ile aliyokuja nayo kwenye madhabahu ya Mungu ya kina Yakobo, ndiyo maana Raheli akafa na Debora mjakazi wake ndiye akafa. Raheli akaoa na uzazi. Bwana asifiwe sana. Mahali kwenye baraka laana inamzukia mtu. Tumekuja hapa kwenye baraka. Nataka nikwambie, achana na ushirikina wewe, maana hii ndio iliyomuua Debora na Raheli. Unanipata vizuri mshirika wangu?
Amen.
Mutakufa mapema kwa kuingizana na ushirikina na Mungu huyu. Yakobo alijenga madhabahu matakatifu na kumbe mkewe ni mshirikina. Yakobo anajenga Mungu wa Israeli apate kuabudiwa, na Raheli amekuja na viungu vya baba yake. Miungu hii ilipopigana na Mungu huyu, Debora akafa. Tena haikutosha, na Raheli kwa mjamzito, mimba hii ikamuua. Laana inaingia mahali. Kigiriama kuna kwa moja tunaita ngodowe. Ngodowe. Wagiriama si mnajua ngodowe? Ngodowe haanzishi jambo. Anaingia mahali kuna kitu kinaendelea. Anaingia mahali kuna kitu kinaendelea. Sasa wewe utaona ni hii unaiona na kumbe ngodowe imeingia katikati. Sasa laana inakuingia namna hiyo. Mahali uliiba miungu ya kwenu ushirikina, unaenda nayo kwa church. Roho ya mauti itaingilia siku usiyoijua ili usiweze kujitetea. Na ndio maana tunakaa haya maisha ya mateso bila kufanikiwa. Na leo enda kwa msamaha usamehewe. Hizi vitu achana nazo, ikiwezekana zilete chachi, ikiwezekana zilete hii ushirikina ilete, kwa sababu neno likija lina hukumu nyuma yake. Yote uliyofanya Mungu ameyajua. Angetaka leo mtu aungame. Hebu soma nikwambie maneno Paulo.
Navoya musaidisye roho